Now to the coastal region, where more than 800 families have been left homeless after the demolition of over 170 houses at the Changamwe National Housing Estate. Local leaders condemned the exercise, saying it was carried out despite a court order, and have warned it could affect ODM support for the broad-based government. Police supervised the demolition as residents rushed to salvage their belongings, while tear gas was used to disperse protesters. Changamwe MP Omar Mwinyi accused housing officials of ignoring court orders and failing to consult residents, saying the relocation compensation offered was inadequate.
Ule msururu wa mambo ambayo yamefanyika leo iko na mwelekeo ya kwamba ni kama serikali wameamua hawa watu lazima watoke na bila kuwapatia nafasi ya kuweza kujieleza, na pia vile vile kuipatia hata pia mahakama kuweza kuchukua jambo hili waangalie ili usawa upatikane kwa kila upande.
Jambo la kushangaza ni kwamba sisi ni law abiding citizens. Kufikia mpaka saa hii tunashangaa ni iweje tumeletewa polisi wengi na hakuna mtu, hakuna mazungumzo tumefanya na hakuna mtu ambaye amekuwa na shida yoyote na mpangaji wetu, ila tu kwamba sisi tunafurushwa, hatuna mali pa kuenda. Kama tungelikuwa na mali pa kuenda tungekuwa tushatoka.
Sisi tunasema kama wakaaji, hatujapinga miradi, hatupingi mradi. Mbele yangu pale kuna site, kuna nyumba 100 ambazo hazijamalizika. Kulibomolewa tu 2024 mpaka leo units 100 imewashinda kumaliza National Housing. Sisi tumesema tu zile zimalizike, iongezwe nyingine 100, hizo 200 hata ikija asubuhi funguo tuambie hameni, by saa 6 kila mmoja ashatoka tukwenda nyumba.